Ndugu zangu popote mlipo na wasalimu. Kwa wale Waislamu nasema asalamu alaikum, na kwa wale Wakristo nasema Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku nyingine mpya tena, nimetaka kuja mbele zenu ili kuweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na yale ambayo yanaendelea, huu ukiwa ni msimu kabisa, msimu wa tunzo za 2022 ambazo zinakwenda kwa jina la Record Award 2022. Na tumeona ni vyema kufanya hii session kwa sababu ya kuweza kujibu baadhi ya maswali ambayo yapo kutoka kwa mashabiki wa mziki na sanaa kwa ujumla, lakini pia mengine kutoka kwa wasanii ambao ni wahusika wa moja kwa moja na burudani au industry hii tunayokwenda kuizungumzia leo. Maana ni mengi ambayo yanazungumzwa na kuna wengine hawazungumzi lakini wako nayo moyoni. Hivyo nikaa nimeona vema au tukaona vema tuweze kufanya kipindi cha namna hii ili kuweza kuondoa ukakasi au mkanganyiko uliopo baina ya mashabiki na wadau. Mimi kwa kuanza kabisa nataka nizungumzie kuhusiana na issue ya upigaji kura. Sisi baada ya mwaka 2018, 2017 kwa mrazi, hizi tunzo ndio ilikuwa mwaka wa kwanza sisi zenyewe kuasisiwa, na kwa kipindi kile tuliweza kutumia njia mbili za upatikanaji wa washindi. Kulikuwa asilimia ambazo mashabiki walipiga kura kwa namna ya kipekee kabisa, ambapo tulikuwa tunatoa kadi za mchango za shilingi 1000, ambapo msanii husika, maana mashabiki sisi hatuna uwezo wa kuita watu, maana ni kazi ambayo ni kubwa, hiyo ni kazi ambayo iko juu ya uwezo wetu. Hivyo tulitumia uwezekano wa shabiki au msanii husika kupewa tiketi 15, 20, zile ni moja kwa moja ni kura za shabiki. Ina maana shabiki huyo anaponunua ile tiketi kwa msanii husika, ina maana moja kwa moja amekubali kumpigia kura. Basi unapouza tiketi zote 20 ulizopewa, aidha 15, aidha 6, aidha 10, ina maana tayari una asilimia 60 ya mashabiki wamekupigia kura. Alafu tukawa na bodi ambao tulikuwa tunaiandaa mfumo kama vile wa majudges ambao nao wana asilimia 40 ambao walikuwa wanachangia katika kumpata mshindi. Lakini mwisho wa siku katika ambao ni utaratibu ambao watu tulikuwa tukikubaliana kwenye vikao, jamii utapewa tiketi 6 densa. Hizi tiketi 6, shabiki ambaye atakubali kuichukua tiketi yako moja anakupa shilingi 1000 hiyo moja kwa moja atakuwa pia na access ya kuja kushiriki kwenye sherehe ya utoaji wa tuzo zenyewe. Lakini bado mtu tiketi 5 ameenda nazo nyumbani, aidha 15, 20, inakuja ile siku ya mwisho kuja kuripoti, je, wangapi mashabiki wangapi ambao wamechukua tiketi zako? Mtu anaweza tiketi 15, ameuza tiketi 5, au zimechukuliwa tiketi 2 amerudisha 18. Ina maana kwa asilimia 60 ya kura za shabiki, unapouza tiketi 2 hivi unajua umeuza asilimia ngapi? Sasa yule ambaye amefanya effort zake alikubalika na mashabiki akauza tiketi zote tayari na 60, kuja kufika siku ile ya tukio inabaki na asilimia 40 ambayo inatoka kwa majudges. Mwisho wa siku akifeli, bado lawama zinakuja, fulani amepewa kwa upendeleo. Je, wewe umeuza ngapi? Ameuza 3 juu ya 15. Yule mwingine aliuza ngapi? Aliuza 15 yote. Hivyo kwa asilimia 60 ulipata ngapi na yeye alikuwa na ngapi? Mwisho wa siku tunakuja kuharibiana sifa, kuharibia watu wengine kwamba hili haijaenda kwa utaratibu mzuri, kuna mambo ya sintofahamu yamekuwepo, na wakati vitu vyote vilikuwa viko vya wazi kabisa. Jamani, hili swala linasikitisha sana, maana haionyeshi ukomavu wa fikra hususani kwa industry yetu ya sanaa kwa ujumla.
Sasa baada ya hapo, mwaka jana ambayo ilikuwa ni tunzo za msimu wa tatu, mfumo ule wa tiketi ukaa kabisa umekufa. Maana kwa namna moja au nyingine sisi mfumo wa tiketi ulikuwa, kwa sababu pia ulikuwa unasaidia kwenye upande wa financial katika kusimamia shughuli zinahitaji fedha. Hivyo mfumo wa tiketi mwaka jana haukuwepo, wala msanii hakuhusishwa kwa chochote. Ilikuwa moja kwa moja na wenzetu ambao walitusupport, ambao walikuja na idea kubwa, ndugu wa King Villa TV pamoja na baba mzazi kutoka Marekani, waliweza kuja na kitu kikubwa na mpaka tokana na mfumo wa link. Link mwaka jana imefanya kazi, lakini baada ya link kuja kumalizika, baada ya shindano kuja kumalizika au tunzo kumalizika, washindi wetu kupatikana, comment bado zikawa ni nyingi. Iliwezekanaje mchukue ngoma ya huyu bila kunishirikisha? Mlichukua ngoma yangu mbovu. Maana mwaka jana hakuwa masuala ya kuapply, ilikuwa tu ni bodi ilikaa ikateua baadhi ya wasanii ambao wamefanya vizuri kulingana na muono wao, nyimbo wakaselect. Kuna zile ambazo zilisaulika, maana hakuwa sehemu maalum ambayo tulikuwa hapa ndo tunapata rekodi ya nyimbo zote za mwaka, nyimbo gani imefanya vizuri. Zingine zilibaki nyuma kwa sababu sisi pia ni binadamu. Lakini kwa wale ambao walikuwa selected bado changamoto zikawepo. Baada ya kufeli, kuna ambao walienda mbali, mmechukua ngoma yangu mbovu, mkaacha ngoma yangu nzuri. Kwa nini mmechukua ngoma bila hata kuniambia? Mngeniambia nilikuwa na ngoma nzuri ambayo mimi ningipeleka kuliko hiyo. Nilikuwa na ngoma nyingi mwaka huu, lakini walichukua ngoma yangu mbovu kuliko zote. Lakini bado vile vile changamoto zikaja kutokea kwamba Nyarugusu, mnaelewa, bado huku kwetu hatujawa na elimu kubwa ya utumiaji wa mitandao. Swala link lina changamoto kubwa kwa sababu unaweza ukashare link kwa mtu, lakini namna ya kuifungua, aanze kwenda anapekua vile vipengele ni changamoto. Wengine wengi hawaifahamu, kwanza mara ya kwanza kuona swala link. Na tunafahamu jamii yetu hii ni kama tu mlilenga watu ambao wako majuu, maana wao ndio kidogo wanaelewa na masuala ya mtandao au ya internet. Na wakati hao ni tunzo za Nyarugusu. Ingekuwa vizuri Tanzania, watu walioko Tanzania ndio wawe priority katika upigaji wa kura. Yote tuliyachukua kama vile watu binadamu, maana comment zinapokuja tunaangalia njia mbadala. Sasa kwa mwaka huu baada ya tuzo kuja kutokea, la kwanza watu wa BMKV mwaka huu hawakufika. Hatukuwa na mtu mwingine alijitokeza upande wa juu kwamba yeye atakuja kudhamini hizi tunzo, labda ndo angeenda na utaratibu wa linki. Linki yenyewe tuliambiwa mwaka jana iligharimu kama dola 100, 150. Sasa kwa Nyarugusu sisi tuna rasilimali gani za tutumie kwanza dola 150 kwa ajili ya utengenezaji wa linki, watu watengeneze linki ambao watu watapigia kura. Hela hiyo hatuna, financial hatuna. Sasa twende na mfumo gani ili mradi tunzo ziwepo? Na tulifanya tunzo mahususi kwa sababu tunzo duniani kote ipo kwa ajili ya kuja kutambua na kupongeza juhudi ambazo zimefanywa na msanii. Kuna wasanii ambao wametumia muda wao mwingi mwaka huu, wametumia gharama kubwa, bajeti zimeongezeka ukilinganisha na miaka iliyopita. Kwa hiyo jitihada zote ambazo wasanii wetu wamezitumia mwaka zote ziende bure? Kama baraza na walezi tukaona hapana, licha kwamba BMKV hawakufika wala hakuna mtu mwingine alijitokeza, sisi kama sisi, ili ni la kwetu. Tunayo jukumu kama walezi kuhakikisha tunafanya jambo kwa ajili ya sanaa yetu. Pamoja na yote, lazima tunzo ziwepo, maana tunzo ni ile tu utambuzi, pongezi kwa juhudi ambazo wasanii wetu wamezifanya. Sasa katika miaka yote ambayo tumeishi, inawezekana huu ndio mwaka mkubwa ambao kazi imefanyika kubwa nyingi kupita miaka yote. Sasa kwa nini tuache hii juhudi zote za wasanii ni bure bila hata kufanya tukio kama hili? Ndio maana tukaona hapana, pamoja na ukosefu wa wadhamini na wengine tufanye, maana hili ni la kwetu. Ndio maana tuliweza kuzindua msimu wa tunzo. Sasa katika hilo issue ikaja, tutaenda kwa mfumo gani kupata washindi wetu? Mwaka jana tulikuwa na linki. Linki vile vile ilizungumzwa sana, kuna watu wengine walizungumza sana, fulani ameshinda kwa sababu waliopiga kura wengi wako huko juu, huko juu yeye ndo ana watu wengi. Kuna wengine walitoa mifano iliyo hai. Hey, Diki huko Marekani ndo watu wengi wa Marekani ndo wanapiga kura. Watu wa huku kwetu Tanzania wengi wapigi kura kwa sababu wengi hawana elimu ya upigaji wa kura kupitia linki hapa kwetu. Kwa hiyo watu ambao wako Marekani kule wamepata nafasi kubwa kupiga kura sababu wenyewe tayari wana hiyo elimu. Na ukiangalia yule jamaa kwa assessment, nilikuwa nazungumza mpaka na ndugu yangu alikuwa ni Ramsey alizungumza mpaka wazi akasema kwa nilivyo tathmini hapa ni kama vile mbona huyu jamaa ni kama vile watu wengi hawamkubali hapa Nyarugusu. Ni kama watu wengi hawamkubali hapa Nyarugusu, lakini kwa kwetu juu mbona anakubalika sana? Au inaonyesha kwamba labda ushindi wake umetokana na kuwa na mashabiki wengi huko juu Marekani, Australia na sehemu zingine. Maana hapa wasanii wengine wengi sana hapa naona kama vile hawakubaliani na ushindi wake. Nikasema hizo ni changamoto ambazo tuko nazo. Akasema yes, inawezekana swala linki linawapa kipaumbele watu ambao tayari wamekuwa kwenye nchi za kuendelea, kwa sababu wenyewe tayari wana ile access na wanaelewa masuala ya mtandao vizuri. Mungu sio Asumani. Mwaka huu kama nasema ndio bahati nzuri, bahati mbaya, bahati nzuri, hatuna udhamini wa linki. Tunafanyeje? Tukasema njia ambayo inaweza ikawa sahihi. Cha kwanza, watu wengine waliponda mwaka jana hiyo hiyo kwamba no, swala linki mmetutangazia tu pale msanii bora ni fulani, video bora ni ya fulani, ilipata asilimia ngapi? Mbona kura nikawa ziko tuzo kwa uficho uficho? Sio ajabu labda watakuwa tu wametengeneza washindi wao wenyewe, washindi wao waliwapanga wenyewe, waje tu watuambie, maana hatuna sehemu ya kukatalia, maana hatujaonyeshwa ushahidi wa mshindaji. Sasa baada ya kufika mwaka huu kuona huo tu udhamini haupo, tukasema tunaenda na utaratibu gani? Sisi tupo Nyarugusu, swala linki Nyarugusu hatuna uwezo, tutaacha kufanya tunzo kwa sababu tu hatuna uwezekano wa kupata linki. Tutumie miundombinu iliyo ndani ya uwezo wetu ili mradi tukio liweze kufanyika. Sasa tutumie mfumo gani? Tukawa tumeratibu utaratibu kwamba tutumie namba za WhatsApp, watu wapige kura kupitia namba za WhatsApp, zinao changamoto kubwa. Tutumie Facebook account. Mwisho wa siku tukaja kuona bora tutumie account ya YouTube. Wengine wakaenda mbali, tutumie account ya YouTube ndio nzuri, kwa sababu kwanza hiyo hapo kura zipo wazi. Maana kwa elimu na uelewa wanamuziki wetu hapa au wasanii wetu si hatuelewi. Swala kura itakapokuwa wazi, ina maana pale masuala ya fulani ameshinda labda alikuwa ni mchongo, vitakuwa havipo. Maana pale mwenye kuwa na uwezo wako wa kujipa muda wa kwenda na angalia angalia kura zinaendaje, hatakuwa na access hiyo. Na mwisho wa siku matangazo atakavyokuwa ametoka, swala kwamba fulani ameonewa, wamemdhulumu kura zake, itakuwa halipo. Aha. Okay, sawa, tuweke akaunti wazi, lakini itakapofikia muda ili kuweka ile lasa na kuweka ile secret, lakini tayari mwendelezo utakuwa uko wazi. Tuweke akaunti ya YouTube. Tukaja na idea hiyo ili mradi tunzo ziweze kufanyika. Sasa hilo tayari lipo mjini, lakini bado comment ziko kwenye positive negative way. Why? Kwa nini wadau mashabiki tusioelewa? Hii ni tatizo la kuwa nitumie lugha nyingine au vipi? Sasa nimetaka nionyeshe hilo kwa sababu ni changamoto ambayo ipo na watu wengi walikomenti kwa nini wasanii waliachwa wengine na kadhalika. Tukatuma linki kwa vigezo hivyo ambavyo nimetoka kueleza. Ndio maana tuliomba kila mtu atume linki kulingana na changamoto za mwaka jana. Lakini pamoja na yote, bado tuzo nyingi duniani wasanii wana apply. Shida ni kwamba wasanii wetu ni wasanii, unaona mtu ni mkubwa na simu kubwa, smartphone, sijui wengine wanatumia mpaka sijui ma app na nini, lakini hajui masuala ya sanaa, hana elimu nayo kabisa. Wameshakuwa wazoefu sijui Instagram na kwingine, lakini kwamba hagugu kitu fulani haona kinaendaje, hawapo. Na mashaka kwamba inawezekana wasanii wengi hata kura hawajawahi kupiga za tuzo nyingi duniani. Mimi ni mmoja ambao ni mzoefu wa upigaji kura wa tuzo nyingi. Wasanii tuzo nyingi watu wana apply. Grammy watu wana apply. Afrima Niger, Afrima USA watu wana apply. MTV watu wana apply. Ina maana tuzo karibia zote duniani watu wana apply. Ni chache tu ambazo zinatambua tu moja kwa moja wana select. Lakini nyingi watu wana apply. Lakini kwa Nyarugusu mtu atakwambia mimi ni msanii mkubwa siwezi kuapply, anataka kuapply yule msanii mdogo mdogo. Why? Kuna tu za mwaka huu ambazo zimetolewa na Tanzania ambayo chukua Harmonize na wengine, WCB wote hawakushiriki, watu wala apply.
Sasa sisi ni akina nani ambao hatuwezi tuka-apply? Mtu kama Harmonize ameapply, Nandy ameapply, Jux ameapply na wengine. Wewe ambaye uko hapa haujafahamika kimkoa, kiinchi, kibara, wewe ni una ukubwa gani ukose kwa apply? Unajihisi wewe ni nani? Tuweze kuelimika, tutoe vitu ambavyo ni dhana potovu. Jameni, tunazungumza haya kwa ajili ya kuelimisha ili hivi vitu angalau tuweze kutaka yani tutafute maendeleo ya sanaa yetu. Sisi wenyewe ndo tuna jukumu hilo. Hakuna mtu ambaye anatoka Mbata kuja kututafutia sisi jukumu. Na tunzo duniani kote, tunzo hazishushe heshima ya msanii. Unapofeli upate, tayari heshima yako ipo, kwa sababu wasanii ni wengi, mpaka uko selected kwa wasanii 5, 6, 7, ina maana umefanya vizuri. Kwenye kwa sehemu kuna wasanii maelfu, jina lako wewe liingizwe katika wasanii 10, heshima yako imeshukaje? Badala yake inaonyesha kwamba umefanya kazi. Kwa wasanii maelfu mamia, wewe umechaguliwa moja kwa moja, ni ushindi. Sasa wengine wetu, wasanii wetu wengine wana uoga wa kufeli. Anahisi nikienda kushindana hii tunzo kwa upepo wake anayojitathmini, sina matumaini ya kupata. Sasa bora nilete kizingizio ili nisishiriki, maana hata kama nisiposhiriki nitakuwa nimebaki nimejilinda mimi kama mimi, sitaonekana nimekosa mbele ya mtu fulani. Kwa sababu nikikosa mbele ya mtu fulani atajidai mitaani, watu watatoa ubishi kwamba kati ya huu na huu nani ndio mbora zaidi. Hapo ndo wasanii wengi wanapofelia. Ndio maana wengi wamekuwa ni wagumu, wanaleta visababu visivyokuwa na msingi kutokushiriki tunzo, jambo ambalo sio la kweli. Atashinda huu mwaka huu, mwaka kesho atakuwa ni wewe, mwaka mwingine atakuwa ni mwingine. Ndio hivyo. Ndio maana hakuna tuzo ambayo mtu mmoja akashinda miaka yote. Hapana. Sasa hii ni elimu ambayo sisi mashabiki ambao tunaelewa na mziki tuelekeze wasanii wetu ambao aidha sisi mameneja ambao tunasimamia wasanii tuwe na maono ya mbali, tuelekeze wasanii wetu pale ambapo wanakuwa na fikra ambazo ni fikra potofu. Nije kwenye point ya kura. Jamani mashabiki, tuna wasanii wengi ambao tunawapenda, lakini changamoto ni kwamba pale imetoka orodha ya wasanii bora wa mwaka kwa majina kabisa na nyimbo ambatanishi. Badala ya kwenda pale uandike jina la msanii uliyemkubali kati ya listi yote ile wasanii 7, 8, 10, wewe unakwenda kuandika wow. Ina make sense gani hiyo? Haina maana yoyote. Ina maana cha kwanza utakuwa umempunguzia msanii wako kura. Hebu andika jina la msanii wako. Mimi nampigia kura fulani, namchagua fulani hapa, namchagua Fighter, namchagua Olo, namchagua sijui Yaye Madi, namchagua sijui Emoda, namchagua. Andika vyovyote unavyoweza kwenye listi, lakini unapoandika shairi moja ambalo halina kichwa, halina mguu, unapoteza kura yako. Kumbe ni waombe tuchague kwa maelekezo. Taja jina la mtu kwenye sehemu ya comment, maana hilo ndio itakuja kupitiwa baadaye. Kuna mwingine anaanza kupiga kura hajajua ni kipengele gani. Unashangaa kipengele cha msanii bora wa mwaka, yeye anaenda kuchagua video. Soma kwanza, sikiliza kwanza hichi kipengele kinahusu nini. Hata kama ukiplay tu ile link, ile video pale inakuambia hapa chini kipengele cha msanii bora wa mwaka. Kisha baadaye shuka sehemu ya comment, andika. Hilo ni la kwanza ambalo nilitaka niambie mashabiki, maana tunaanguzia wasanii wetu kura nyingi sana kwa mfumo huo. Kumbe tunapoteza muda, na wakati tumeshatumia muda wa kubando letu, mwisho siku tunaenda kufanya kitu ambacho hakina sense, jambo ambalo linakwenda kuhuzunisha. Issue ya pili ni jibu katika, kuna baadhi ya comment kwamba wasanii wanahangaika, wanajifanyia promo sana, ili swala mbona haitakiwi hivyo. Kuna wasanii, kuna watu wengine wanahoja kwamba tunzo mbona si imeonekana kama ili mtu achaguliwe lazima mtu afanye bidii zake mwenyewe, na wakati ingekuwa vizuri hata mashabiki wamchague mtu hata mtu mwenyewe hajui. Nimetaka nije nijibu hapa public kwamba ili iweze kujibu watu wote, maana concern tunayo tayari imetufikia. Kuna mtu ambaye alipendekeza akawa na hiyo hoja, kwa hiyo tumeshajibiana naye, lakini ikaona kwa faida ya wengi, naye pia alikuwa anajibu, alikuwa anauliza yote maswali kwa faida ya wengi, na mimi nikaona tufanye session hii ili niweze kujibu kwa niaba ya wengi. Ni kwamba wasanii wetu tufahamu kwanza, sote hapa tupo underground. Ili kwanza nataka niweke clear, mimi sinaga na maisha ya unafiki. Wasanii wetu wote sote jumla bado sisi ni underground.
Sisi bado ni machipukizi, wala hatujafanya mziki professional. Hii Secomsi wanavyofanya wanaita wenzetu katika Kifaransa football amateur. Ina maana sio football rasmi. Ina maana pia sisi nao tuna bado tunafanya ule mziki ambao mziki loko. Ndio maana wewe hapa huwezi ukatajwa hapa kwamba hivi ataenda kutumbuiza kwenye show ya Nigeria, bado hujafika kwenye level. Ina maana bado mziki wako kidunia, kiinchi haujatambulika. Lakini pamoja na kuwa kwenye mziki kwamba sote bado wote ni underground, sasa kwa maeneo yetu sasa ndio pia tuna underground na ambao sio underground kwa maeneo yetu sasa. Lakini kiinchi, kidunia bado sisi tungali wachanga. Ili nataka niweke clear hapa. Mwingine atakuja kutoa mapovu, lakini mimi naongeaga ukweli. Wanasema kwamba pamoja na wenye akili wengi, lakini katika hao wenye akili ukikusanya pamoja utakuja kupata ambao ni wenye akili nyingi na wenye akili na ambao hawana akili nyingi. Ndio maana ukichukua mtu ambaye amepata wa kwanza wa kwanza wa kwanza kila mlango kila darasa, ukija kuwachanga pamoja ukawapa tena mtihani, utapata mtu ambaye amefeli. Kwa hiyo sisi kwa maeneo yetu tunafahamu kwamba hapa tuna malejendari, pamoja kwamba kidunia, kiafrika sote bado ni underground, hatujatoboa, lakini kwa maeneo yetu sasa kuna wale ambao tayari wametoboa na ambao hawajatoboa. Sasa tusitake kufanya jambo ambalo kidunia halipo. Ndio maana ukiona kwa mfano mimi ambaye nipo mtu ambaye yuko Tabora, yuko Mwanza, yuko Kigoma, yuko wapi, ipo Makeri, yuko sehemu zingine, yeye na Afrima wana uhusiano gani? Kwanza anaishi analala mwaka mzima hajuagi wala hakumbuki hata neno la Afrima kama lipo duniani. Lakini atakayejua kwamba kuna Afrima na Afrima inahusika na nini ni msanii. Yule msanii yeye kazi yake baada ya kutajwa kwenye tunzo, kinachofanyika ni msanii anatumia peji zake za Instagram, Facebook na sehemu zingine. Ina maana platform zake zote ndipo yeye anavyotumia kuongea na mashabiki zake. Anawaambia, jameni wanangu, tumetajwa kwenye tunzo fulani, twende tupige kura. Ina maana yeye ndo anasanua mashabiki. Kwa hiyo msanii kujifanyia promo jambo la kawaida kabisa. Sasa sisi bado tunaendelea kubaki kwamba usifanye promo kwa sababu wewe ni mkubwa, utaonekana kama unajizalilisha. Ina maana wewe haujui masuala ya sanaa. Ndio maana nasema kwamba elimu yetu bado ni ndogo, na bora tu tunafanya sessions za namna hii ili kuja kuweza kuelimisha. Maana tusije tukaweka vitu ugumu kwa jambo ambalo ni nyepesi, rahisi kabisa. Msanii ni jukumu lake kujitangaza, kujifanyia promo anapotangaza kwenye tunzo yoyote ile duniani. Ndio maana kina Diamond, Zuchu na ukubwa wake wote bado anafanya promo kupitia mitandao yake, anaandika kujulisha mashabiki zake. Tayari ni promotion. Sasa kwa mfano wewe hauna account ya Instagram, hauna account ya Facebook, unakutana na mashabiki zako vijiweni, basi tumia nafasi hiyo vijiwe kutangaza, jameni, kuna moja mbili tatu hapa mimi nimechaguliwa kuwania tunzo. Mashabiki moja kwa moja wataenda, watajua. Lakini labda kuna wale ambao wanaanza kutumia mpaka masuala ya rasilimali fedha, hapo ndo binafsi siwezi nikaunga mkono, kwa sababu lazima msanii uwe na uwezo wa kushawishi kupitia tu status yako ya Facebook, ya Instagram, ya WhatsApp, ukaandika pale jameni, tumewania kipengele fulani fulani fulani, tukapige kura. Ina maana msanii lazima una ushawishi kwa mashabiki. Lakini msanii kutumia fedha kumlipa shabiki la kupigie kura, unafikiri kwamba umetengeneza brand, mwisho wa siku ni kushauri kwamba unaenda kuua brand yako. Maana hautadumu kwenye mziki, hautadumu kwenye sanaa, kwa sababu maisha yako ni mafupi, unatumia rushwa.